Wa South Sudan jana kuna Wakenya wawili waliatakiwa, mmoja akagenya. South Sudan authorities wakibonga wanasema ilikuwa ni marebels, naona wanawaita Sudan People Liberation Movement in Opposition. Hiyo ndiyo ile rebel group yenye iliattack Wakenya wawili. Mazee usikii bana, mmoja aligenya anaitwa James Kariuki, huyo mwingine anaitwa Richard Matiang'i, mpaka saa hizi ajulikani mahali penye yako. Na wewe unasikia mazee vile hawa Wakenya walijipata pande ya South Sudan, ni ati walikuwa tu mboka. Unajua tu mashughuli tu zetu wa Kenya mazee, tutatafuta tuko kila mahali, si ndio? Sasa huko hivyo pande ya South Sudan, hawa Wakenya wawili walikuwa wamepata mradi ya kutengeneza primary school na bado pia kurefurbish makazi ya church, yani ya pastor. Sasa walikuwa wanaenda pande ya Uganda kwenda kuchukua raw material, sasa hizo mbao, hizo vitu tu za kujenga, za kuconstruct, sasa ndio wakuje waanze kazi. Mazee, 3 hours after kuanza safari wakakuwa attacked kwa njia. Hapo ndio pale penye gari yao ikachomwa, unanipata? Alafu tena sasa hapo ndio James Kariuki akagenyeshwa hapo hivyo mazee. So makarao wanasema wakikuja walipata James Kariuki kama amegenya, wakapata Richard Matiang'i kama wameenda na yeye. Wale attackers kidogo walikuwa hapo, walikuwa neutralized juu ati ilikuwa ngali mbogi. So saizi South Sudan authorities wanasema ni aje, tunafanya investigations tujue ni nani ndio ule mwenye alipull trigger ndio Mkenya akagenya. Hiyo si ni ngori?